Mimi ninaitwa Mikozi Shuka Stima. Ninayo furaha sana kwa ajili ya msaada. Hata hivyo nilikuwa napiga kichwa sana kwamba mwanangu nitapata msaada gani ili kwamba.
Nashukuru sana wote ambao mmenisaidia kwa msaada wa mtoto wangu. Kwanza kabisa nilikotokea ni mbali. Mtoto wangu alikuwa haongei, alikuwa hatembei wala hakai. Ni mtu wa kumlaza tu. Anapolala hapo lazima ageuke ale uchafu. Lakini namshukuru Mungu, nimekuja hapa Mbeya, nimepata watu wa Mungu wanaopita njiani hapa hapa. Wanasema huyo mtoto kuna sehemu fulani wana nani, kuna mazoezi. Nikawauliza wapi, wakasema rufaa. Kweli nikamwambia bwanangu twende, akasema nenda. Tukaenda, kachukua barua Itensa, wakasema nenda mkoani, kaenda mkoani, wakasema nenda rufaa. Kwa kweli mazoezi ya rufaa kwa kweli yalinisaidia. Niliposimama baba mkwe akaanza kuumwa, kawa hatuna nauli wala nini, ikabidi niache. Bahati mbaya baba mkwe akafa, tukalia msiba, wakaja wazungu Lusilani, nikaanza kwenda kule kwenye mazoezi. Mwanangu kweli alikuwa anaendelea vizuri. Kuna basikeli ambazo alikuwa tunawaingiza ndani hapo, unaburuza anatembelea. Kwa kweli hela ikawa hamna, kwa mwezi ni shilingi 4,000. Kweli nikawa sina hela, ikabidi niache. Nawashukuru sana kwa msaada wenu.
Anaitwa Rose Sanjure, ni jirani hapa, ni jirani yetu huyu mama na huyu baba. Kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi mtoto alifika naye. Kwa kweli alikuwa hajiwezi kama mama yake alivyosema, alikuwa hajiwezi kabisa, lakini tunashukuru kwa mazoezi aliyofanya huko rufaa hadi kufikia wakati huu. Na nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson. Tunashukuru sana kwa huduma hii. Tunaomba usife moyo, endelea hata kwa wengine ambao wana matatizo kama haya. Wapo wengine ambao wamewaficha watoto ndani, wanaogopa, lakini huyu mama hajawahi kumficha mtoto ndani. Hata vile venye alikuwa hajiwezi kabisa, alikuwa anamtoa mara nyingine hapa nje, anaotea jua, anamtoa anamuingiza ndani. Kwa kweli tunashukuru sana kwa hii huduma.
Jina naitwa Timotheo Richard. Kwa kweli nipongeze sana Tulia Trust na ikiongozwa na mama mwenyewe. Kwa kweli nasema Mungu ambariki, kwa sababu hili ni jambo ambalo hatukulitegemea, na kupitia Mungu kumuongoza yeye limewezekana. Hakika tunasema asante.
Majina naitwa Salome Timotheo. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mama pamoja na uongozi mzima kwa kunipatia msaada wa baiskeli.
Ni muda mrefu kwa kweli.
Pole pole.
Asante sana. Asante, nashukuru. Nashukuru. Karibu sana.
Mm. Asante mama, habari?
Salama.
Mhm.
Nashukuru kwa kweli.
Pole na kuuguza.
Asante.
Pole.
Asante sana.
Eh,
Nashukuru.
Yaani nashukuru sana.
pole sana.
Mungu akujalie kwa hayo unayoyafanya.
Asante.
Amina, amina.
Mungu akujalie sana.
Pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Mm.
Na sikutegemea kuweza kukutana na mtu kama wewe ukaja kutembea tu kama sisi.
Amina.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Mm. Pole.
Asante mheshimiwa, nashukuru. Kwa sababu huu ndio unanitoa hapa kunipeleka kule kazini kwangu.
Mm. Kwenda kule. Mm.
Kule mimi nina ofisi yangu ambayo inanipatia kipato kiasi unaweza kumudu familia, nalea watoto wangu, na watoto wanne.
Mm. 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 Mm.
Wa kwanza yuko form 3, wa pili yuko darasa la 7 anafanya mtihani wiki ijayo, wa tatu yuko la pili, huyu hapa ndio wa nne.
Okay. Mm. Mm.
Hao wote wananiangalia mimi, lakini mimi kwa kweli muda wote niko nyumbani muda mrefu.
Mm. Mm. Ndo uko nyumbani sasa hivi. Mm.
Na kwa mujibu wa maelezo ya madaktari ni muda mrefu sana nitachukua, kwa sababu pamoja na kuvunjika vibaya pia ni mguu ambao siruhusiwi kuusimamia kwa sababu hauna msaidizi.
Mm. Na ulivunjika vibaya. Mm. Mm.
Ungekuwa una msaidizi kwamba unakanyaga kidogo kidogo.
Ungeweza kuwa unajivuta hivi eh.
Jina langu naitwa Rehema Raison Kidumba.
Mimi ni mama wa mtoto huyu Lulu Dennis Mwenda. Huyu alizaliwa mzima tu. Alipofikisha alikuwa mzima, yani anafanya kazi zote. Chochote kile unaweza kumtuma, akaenda kanunua mafuta, akaenda kununua sabuni dukani, akarudi salama tu. Lakini alipofikia miaka 4, umri wa miaka 4, ndipo alipoumwa. Aliumwa usiku, alipigwa na degedege. Kwa hiyo asubuhi tulivyoamka mtoto akawa anaumwa. Kwa hiyo aliendelea kuumwa hivyo hivyo muda mrefu. Tulimpeleka hospitalini, tulimtibu, lakini basi tena hakuweza kurudisha ufahamu wake mpaka leo. Mimi nawashukuru kwa msaada wenu na Mungu awabariki, akawaongezee pale mlipotoa. Nawashukuru sana kwa sababu mmenisaidia. Mimi mwenyewe sina uwezo wa kusema naweza nikanunua hiki kibaiskeli. Nawashukuru sana, kama mnavyoona nilikuwa namkalisha tu chini. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki pale mlipotoa, Mungu akawaongezee.
Kwa jina naitwa Eva Maenge, naitwa Eva John Maenge, natokea mtaa wa Chemchemi, mtaa wa Igawilo. Yaani nawashukuru sana kwa ajili ya msaada wenu mlivyokuja kunipa hii basikeli, maana sikutegemea, kwa akili zangu nisingeweza, lakini nawashukuru kwa ajili ya hili. Namshukuru sana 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 kwa kujitolea hata kwa ajili ya kunisaidia mimi. Maana nilikuwa umefika wakati nilikuwa na changamoto kubwa ambayo nilikuwa nashindwa kujisaidia, hata kusema nitafanya ile, hata kuondoka nilikuwa nashindwa. Nilikuwa nakaa tu hapa nyumbani nambeba yeye, ni kazi kubwa ambayo nilikuwa naifanya kwa ajili ya kuibeba yeye. Lakini sasa ulipofika wakati nikapata muda, watu wakaniambia peleka shuleni pale Katumba. Wakaja kumchukua pale kumpeleka pale Katumba, nikawa nimempeleka pale kwa ajili ya kumsaidia. Nilipofika pale yeye na yeye akafarijika kuwaona wenzie, anaona wapo na wengine ambao wako kama yeye, akawa na amani. Kwa hiyo hata kukaa huku anajisikiaga vibaya, anaona kama ameumizwa kitu fulani hivi. Kwa hiyo sasa nilipofika wakati kumpeleka kule, yani nawashukuru, yani hata la kuongea sina.
Naitwa Bokela Sangalwisi Mwakapiki. Ninashukuru sana kwa kuniletea baskeli ya mwanangu, maana nilikuwa napata shida kumbeba. Nashukuru sana. Sina lingine la kuongea ila Mungu tu awasaidie, awape baraka nyingi, maisha marefu. Nashukuru sana.
Leo tumehitimisha zoezi la kutoa viti mwendo kwa ndugu zetu wenye ulemavu ama wenye uhitaji wa viti mwendo, na tumekutana na tuseme ni watu mbalimbali, kwa maana kwamba kuna watoto ambao wanahitaji kwenda shule, lakini pia kuna watu wazima ambao wana changamoto hiyo. Kwa hiyo na wao tumewapa, kwa sababu hizi baskeli zinaweza kumudu umri wowote. Kwa hiyo siku ya leo tumegawa viti mwendo 6, kwa maana ya kwamba watoto ni 4, lakini watu wazima 2. Kwa hiyo tunashukuru tumeweza kufanya hivyo, lakini tumekutana na changamoto mbalimbali kama ambavyo tuliweza kukutana nazo wiki iliyopita wakati tukigawa vile viti mwendo 5. Kuna watoto ambao hawaendi shule na wengine wana ule ulemavu ambao hata ukimpeleka shule yule mwalimu wa shule ya kawaida hawezi kumhudumia, kwa hiyo inabidi aende shule ya watoto wenye ulemavu. Lakini sasa shule zilizopo kwa ulemavu walionao hawawezi hata kuhudumiwa. Kwa hiyo mazingira yao ni magumu kidogo, lakini kuna sehemu ambayo nichukue fursa hii kumpongeza sana Padri Furaha kwa jambo alilolifanya. Ameanzisha sehemu mbalimbali kama centers hivi za kuweza kuwafanyia mazoezi hata hawa watoto ambao pengine kuwapa hii elimu ya kawaida inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hiyo huduma yake. Na sasa kwa hawa watoto 4, watoto 3 watahitaji kwenda kwenye hayo mazoezi kwenye kituo kimojawapo ambacho kiko Uyole cha huyo Father Furaha. Lakini mtoto mmojawapo yeye anasoma shule ya watoto wenye ulemavu Katumba, yuko Tukuyu, lakini alikuwa na changamoto, aliugua kitu kingine tumboni. Kwa hiyo sasa hivi tumemkuta nyumbani, lakini naye tumempa kiti mwendo chake, kwa hiyo ataweza kwenda nacho shuleni. Na hiyo shule ya Katumba sisi huwa tunafanya nao kazi kwa karibu, na tulishawahi pia kuwapelekea viti mwendo na vifaa vingine vya watoto wenye ulemavu. Lakini kwa upande wa watu wazima hawa wawili ambao tumewakabidhi leo, na wenyewe wana changamoto. Huyo mmoja nadhani akipona pengine hiyo basi hicho kiti mwendo tutakichukua ili tumkabidhi mtu mwingine, kwa sababu yeye Tatizo lake ni kwamba sasa hivi ameumia mguu, kwa hiyo anashindwa kutembea, ndio maana amepewa. Lakini akipona, kwa sababu mguu mmoja ndio wenye shida, mguu mwingine ni mzima. Sasa huo mzima ndio alioumia, ndio maana anashindwa kutembea, na kwa hivyo tumempa kwa kipindi hiki. Lakini yeye ana changamoto kwa sababu sasa shughuli zake zote zimesimama kwa sababu ameumia ule mguu ambao ndio una nguvu. Nichukue fursa hii kuwaomba wadau mbalimbali ambao wanaweza kumsaidia. Kwa maelezo yake yeye anaona bajaji inaweza kumsaidia kumtoa nyumbani kumpeleka sehemu yake ya kazi na ataweza kufanya vizuri, kwa sababu pikipiki haiwezi kumsaidia. Na kwa sababu bajaji ni bei ghali kidogo, kama kuna mtu ambaye anaweza kujitokeza kumsaidia huyo baba na watoto wanne, kwa hivyo ana familia, watoto wake wanasoma, anahitaji msaada. Kwa hiyo kama kuna mtu yote anaweza kujitolea aidha kumpa hiyo bajaji ama kuleta mchango wake kwa ajili ya kumsaidia, tutafurahi. Lakini hawa watoto wengine wako katika hali ambayo wanahitaji uangalizi wa karibu, na mimi nichukue fursa hii wasaidie, kwa sababu hata hivi vitimwendo si hawa watoto peke yao ambao wana taabu hizi. Nchi hii wako watoto wenye ulemavu wengi, hata watu wazima wenye uhitaji wako wengi. Kwa hiyo kila mtu pale anapoweza kufanya jambo la tofauti kwa ajili ya wenzetu wenye ulemavu, basi afanye hivyo ili kuwapunguzia ule mzigo walionao wale wazazi, lakini pia jamii inayowazunguka. Tushirikiane kwa pamoja. Wakati mwingine unaenda mahali mtu anakuambia hata kula sijakula, sasa unapata picha kwamba maisha ni magumu kiasi gani.
Majina naitwa Damas Simon Mwambeje, ni mwenyekiti wa chama cha walemavu wa viungo Mbeya Jiji. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hizi tarehe ya leo ambayo kwa neema tu ya Mungu tumeifanya kazi hii kubwa. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kushukuru Tulia Trust Foundation chini ya mkurugenzi wake Dr. Tulia Ackson, na bila kuwasahau wadau wetu wengine Wheelchair Foundation kutoka Marekani ambao wamefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu hawa viti mwendo. Wakati fulani inaweza ikaonekana kama ni kitu kidogo, lakini ni kazi kubwa imefanyika ambayo kwanza kuweza kubaini tu wale watu watoto na wahitaji wenye hivi viti mwendo ilikuwa ni kazi kubwa na yenye kuhitaji wakati fulani changamoto kubwa ikiwemo fedha ambazo ilikuwa ni usafiri kwa ajili ya kufika. Kama mnavyofahamu miundombinu yetu ya nchi bado haijawa vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto pia hata kuwafikia wale watu wenye ulemavu kulingana na sehemu zao zinakopita. Lakini nishukuru tu, nizidi tu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba swala hili limefanikiwa, na leo kama alivyoeleza Dr. mwenyewe ya kwamba tumehitimisha kwa kuwakabidhi watu wapatao 6 wakiwemo watoto 4 na watu wazima 2 viti mwendo hivyo, ambavyo naamini kwa kadri tulivyofanya survey ya kutosha, naamini kabisa vitawasaidia na vitawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.